Mambo vipi?
Ungeniambia mimi ningekuja na kofia kabisa. Sasa mtu ananiangalia nimesuka minyoosho jamani.
Ehe, tuambie mambo vipi?
Safi.
Unaonaje maisha ya South Africa?
Maisha mazuri, maisha ni kupambana.
Hmm?
Ya, ni mazuri sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia unawashauri vijana waendelee kuja tu nchini.
Ya, waje kwa wingi, waje kwa wingi.
Kwa urahisi kuna maisha vijana wanaweza kaja kufanikiwa.
Ya, unafanikiwa ukiwa na juhudi unafanikiwa, hamna tatizo. Kila kitu kinaenda sawa kwa muda mwafaka. Wewe hapo utaedit hapo.
Mimi sijui. Mimi naongea na wewe. Kwa hiyo
Bana leo haya.
wewe toka umekuja South Africa ni kitu gani umejifunza, challenge gani umekutana nayo nchini Afrika Kusini?
Vitu vingi nimejifunza ila nitawapa kimoja.
Ehe.
Kimoja nilichojifunza ni kwamba unahitaji kuwa mvumilivu. Hutakiwi kukata tamaa. Mwanzo siku zote ni mgumu, unatakiwa uwe mvumilivu. Ukiwa mvumilivu kila kitu kinaenda sawa. Ukitaka vitu kwa haraka haraka utapata, lakini mwisho wa siku vitakuletea matatizo. Kwa hiyo uvumilivu, unatakiwa uwe mvumilivu.
Kwa hiyo unaambia vijana ambao wako Bongo, uvumilivu ndo maisha, yani ndo msingi kwenye maisha yao.
Yeah.
Na wale ambao wana plani ya kuja South Africa hata kesho kwa mwaka huu 2025, na washauri nini?
Waje wajipange kwanza, wajipange, wasikurupuke. Kila kitu kinahitaji ujipange, ujipange. In terms of financial, lazima uwe nayo ndio uje huku.
Kwa mfano kama mtu wa hali ya chini kabisa anataka kuja South Africa na nauli yake ya 200,000 300,000 mpaka South Africa, akija anatakiwa aishi maisha ya namna gani ili aweze kusurvive?
Yaani anatakiwa maisha ya huku ambayo anatakiwa aishi ni maisha ya kuishi na watu, yani asije akategemea kwamba ataishi peke yake. Kushare, yani uwe mtu ambaye uwe tayari kushare na watu.
Na kwa mfano ukishakuja huku uko tayari kushare na watu, upatikanaji wa kazi, maisha mengine kiujumla, je, unataka kumwambia nini kwa mtu ambaye ana plani ya kuja hata kesho na akiexpect kwamba anaweza kauza hata chips mtaani, anaweza kauza visu barabarani? Unamshauri nini kwa mtu ambaye anakuja ambaye hana plan, anajua anategemea kupata kazi maisha yake?
Kwenye kupata kazi kama nilivyosema, lazima uwe unajumuika na watu tofauti tofauti, ndio itakuwa rahisi kupata kazi. Lakini kama ukija alafu upo peke yako peke yako, kupata kazi ni ngumu sana sana sana. Lazima ujumuike na watu, watu wakujue wewe ni nani, unafanya nini, unahitaji nini, yani wakujue wewe unahitaji nini. Kama una kazi, watu wakishajua wewe hauna kazi na unatafuta kazi ya aina yoyote ile, usichague, ili mradi iwe ya halali na ukuingizie kipato, utaishi.
Wewe unataka kuniambia kwamba inabidi waje vijana ambao wanahitaji kazi za halali. Yeah. Hapo hapo. Yeah. Kwa hiyo nawashauri vijana wakija huku waangalie, watafute kazi za halali, wasitafute kazi za ili mradi kazi.
Yani kwa sababu wewe ni mgeni, ndio maana yako ya kwanza kufika huku, lazima uanze na cha halali. Hata kama cha haramu utakipata ama utakuja kukifanya, lakini lazima kwanza uanze na cha halali, cha haramu kitafuata.
Na wale ambao wanasema maisha South Africa ni rahisi kama wanavyoona kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok, unawaeleza nini kwa wale ambao wanakwambia maisha South Africa ni mepesi tu?
Hamna sehemu ambapo maisha ni mepesi jamani. Kila sehemu maisha ni
Na tunaona leo upo uwanjani hapa una enjoy. Unaweza ukatuambia labda kila, yani unakuja uwanjani kila wakati au unapenda mpira au nini kimekusukuma wewe kuwa unakuja uwanjani?
Unakuja ku refresh mind jamani. Unakuja kujumuika na watu tofauti tofauti, hutaki kukaa tu ndani wewe ukiwa kama foreigner ambaye ni mtafutaji, huna kitu, unahitaji kupata kitu ili maisha yako yasonge mbele, lazima ujumuike na watu ili mambo yaende.
Naona umepata na rafiki wa South Africa hapo. Je, huyo rafiki yako mnaongea lugha moja kutoka nyumbani Tanzania au lugha nyingine mnaongea?
Tuongee international language jamani, English.
Kwa hiyo unaambia kwamba ambao anakuja la saba, wewe unatuambiaje sasa?
Kiingereza lazima ujue kikweli. Kiingereza lazima ujue kwa sababu bila kujua Kiingereza huwezi kuwasiliana na watu vizuri. Watanzania kukutana nao ni Asilimia ndogo sana kukutana na Watanzania huku, sema utaongea nao Kiswahili, asilimia ndogo sana. Sana sana ni Kiingereza. Kwa Kiingereza lazima ujue.
Kwa hiyo naambia vijana ambao wanataka kuja nchi za watu hata kesho, cha kwanza kujua kwanza ni Kiingereza, si ndio?
Yaani lazima ujue.
Na ili mtu kufika nchi hiyo unatakiwa uwe na kitu gani sana sana?
Lazima uwe na document zinazotakiwa mtu kusafiri, especially passport. Yeah, na vitu vingine vinavyohitajika.
Naona mpira umeanza sasa hizi, macho yote yako mbele, uongo?
Yeah,
Na wewe unapenda mpira sana?
sana sana sana.
Kwa mara nyingi unakuja unafuatilia mpira tu na wewe.
Tujaga kuangalia mpira.
Hii ni timu ya Watanzania au ni timu ya kina nani?
Hapana, timu za Kamerun.
Ni wa Kamerun. Kwa hiyo mara nyingi unakujaga unaangalia mpira ukiwa.
Yeah, mara nyingi nakujaga kuangalia mpira hapa.
Alright. Asante sana kwa muda wako. Na tumaini watu watakuwa wamemuona dada Happy. Wanaotaka kuja South Africa jamani, mtajifunza kupitia kwa dada Happy, au sio?
Yeah.
Happy Fish,
Happy Seafood.
Happy Seafood.
Yeah.
Maana Happy anaijua samaki kama anavyomjua binadamu. Asante sana.